Mungu akikuita yamkini kuwa tajiri mkubwa Tanzania, Mungu hawezi kukuruhusu au wewe hauwezi ukazaa tajiri wako kwenye kanisa ambalo haliamini prosperity. Hawezi ukazaa kwenye kanisa ambalo haliamini utajiri duniani. Kwa sababu kwanza ukishakuwa muumini, mchungaji anachokiongea kila siku kitakuwa kina distract mbegu iliyoko ndani yako. Akikuandaa kuwa nabii mkubwa mwanamke wa nchi, hawezi kukuweka sehemu ambapo wanapinga unabii. Mungu huandaa mazingira ya mtu kuzaa. Na nataka kuonyesha kilichotokea kwa Mariamu. Yusufu na Mariamu walikuwa Nazareti, na mimba ya Mariamu ilipofikisha miezi 9, kuna kitu kikatokea. Na swali la kujiuliza, kwa nini hichi kitu kinatokea wakati Mariamu yuko mwishoni? Nini kilitokea? Kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 6, nisomee.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize vizuri hapo. Mariamu alipokuwa mwishoni mwishoni, mfalme akatoa oda kwamba kuna sensa inatakiwa kufanyika. Na hiyo sensa kila mtu anatakiwa akahesabiwe, na unaenda kuhesabiwa sehemu uliyotokea. Na kama una mke wako, kwa kacha ya zamani mke alikuwa hana address, anakuwa na address ya mume. Hali ya zamani ilikuwa ngumu sana, ndio maana ilimlazimu Yesu achague disciple wote wanaume, kwa sababu wanawake hakuna ambapo angehubiri akafanyaje, akasikilizwa, kwa kacha ya kipindi kile. Kwa hiyo kwenye sensa, kwa sababu Yusufu tayari amemposa Mariamu, ikamlazimu Yusufu atoke Nazareti aende kule ambako ni asili yake, na huko ambako ni asili yake kulikuwa ni Bethlehem. Nisikilize, tamko la mfalme huwa halibatilishwi. Mfalme akisema lazima kitekelezwe. Pamoja na kwamba Mariam alikuwa na mimba, ilikuwa ni lazima asafiri. Na zamani kulikuwa kuna Uber. Option mbili, either mtembee kwa miguu mpaka mnafika taratibu, au mpande punda. Option zote mbili kwa Mariamu hazikuwa rahisi kwa sababu ya situation aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu ni oda kutoka kwa mfalme, ni lazima watimize. Kwa nini sensa itokee kipindi ambacho Mariamu anakaribia kujifungua? Kwa sababu moja, kwa sababu ilikuwa ni lazima Yesu azaliwe wapi? Azaliwe Bethlehem. Kwa nini? Sikiliza, maana ya Bethlehem ni house of bread, ni nyumba ya neno. Mkate ni neno. Kumbuka Yesu ni nini? Ni neno. Itakuwaje neno lizaliwe nje ya nyumba? Haiwezekani. Na ndio maana Yesu anaitwa bread of life. Sikiliza, samaki hawezi kuzaliwa kwenye barabara ya lami. Samaki lazima azaliwe kwenye maji. Kwa hiyo manake ni nini? Manake sehemu Mariamu anapotakiwa kuzaa ni lazima pawe pameandaliwa kwa ajili ya Yesu. Swali la kujiuliza, na nataka ufikirie kwa ukubwa, nani aliyeubatiza ule mji akauita Bethlehem? Na hilo jina lilipata wapi? Lazima ilikuwa ni ufunuo, kwa sababu lazima Yesu azaliwe Bethlehem. Na ni lazima paitwe Bethlehem kwa sababu it's a house of bread. Na lazima bread of life iwepo pale. Kwa hiyo kwa kitu ambacho umekibeba Kuna sehemu ambayo Mungu huwa anaandaa kwa wewe kuzaa hicho kitu, na sio kila sehemu. Ilimlazimu Mariamu atembee. Haikumsumbua Mungu Mariamu atajisikiaje kutembea akiwa mjamzito. Mungu alichokuwa anajali ni lazima Yesu azaliwe wapi? Azaliwe Bethlehem. Hakuna kipindi kigumu na kibaya kama ukiwa mjamzito. Kipindi ukiwa mjamzito ndio kipindi ambacho unatakiwa kuwa na discipline isivyo kwa kawaida. Kama Mungu ameweka kitu cha utumishi ndani yako, usipokuwa na discipline utahangaika kila kanisa. Utaenda utasema hapa wanalibania, utaenda, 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 itafika tu kipindi utapata miscarriage. Kwa sababu kama Mungu aliweka kitu ndani, kuna Bethlehem yako. Mungu kama ameweka biashara ndani, kuna Bethlehem yako. Kuna sehemu ambapo mbingu zimeandaa, na sio kila sehemu. Ilimlazimu Mariamu atembee. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni lazima Yesu azaliwe Bethlehem kwa sababu it's a house of bread. Sababu ya pili, Yesu alitakiwa azaliwe Bethlehem kwa sababu kwenye ule mji, sifa ya mji wa Bethlehem ni kama Moshi. Januari mpaka Novemba hakujajaa. Disemba watu wanakuja. Wakazi wengi wa Moshi wanaishi nje ya mkoa wa Moshi, ndio eh? Ndio maana ikifika Disemba kila mtu mfanyabiashara anafurahi, hadi wenye makanisa wanafurahi Moshi, kwa sababu watu wote wanatoka huko waliko wanakuja. Bethlehem pia watu wengi walikuwa wanakaa nje ya mji. Ilipoitishwa sensa, watu wote wakafanyaje? Na waliporudi ghafla ule mji gesti zote zikajaa. Sasa nisikilize. Yusufu sio kwamba hakuwa na hela. Biblia inasema vyumba vyote vya wageni vilikuwa vimefanyaje? Vimejaa. Kwa sababu moja tu, kwa sababu Yesu hakutakiwa kuzaliwa kwenye nyumba ya wageni. Yesu alitakiwa azaliwe kwenye holi la ng'ombe. Yesu alitakiwa azaliwe sehemu ya kimaskini. That was a plan of God. Na nitakuonyesha ni kwa nini. Kwa yeye kuja Bethlehem ilikuwa ni lazima azaliwe sehemu ambayo itakuwa ni sehemu isiyokuwa ya kitajiri kabisa, isiyokuwa na heshima kabisa, isiyokuwa na status yoyote, iwe ni sehemu ya mwisho kabisa. Anapojifungua ng'ombe na Maria ajifungulie hapo. Kwa nini? Paulo anafungua siri kwenye Wakorintho, anasema alizaliwa kwenye umaskini ili sisi tuwe matajiri. Mungu anapoandaa eneo la wewe kuzaa, inawezekana hilo eneo usilione lina value. Mungu anaweza akakwambia ukafungue biashara sehemu, na hiyo sehemu biashara hazijawahi kuwezekanika kabisa. Ila hilo eneo as long as limeandaliwa kwa ajili yako, kupitia kuzaa kwako kuna watu wataenda kuwa matajiri. Kupitia kukubali kwa Mariam kuzaa kwenye zizi la ng'ombe, sisi leo tunaishi maisha ya kitajiri. Sisi tunazaliwa kwenye hospitali nzuri. Sisi tunapata malezi mazuri. Maisha yetu ni tofauti kabisa. Tumeokoka na tunamfurahia Mungu kwenye prosperity kwa sababu kuna mmoja aliyetujiandaa na aliyejitoa akazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Ndio maana location ya mwenzako inaweza kwake isimletee matunda, haimaanishi kwako haitakuletea matunda. Kwa status ya Yesu, kwa status ya Yesu unaweza kuelewa alitakiwa azaliwe sehemu gani. Kwa hiyo ukiniambia Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe kwa sababu wazazi wake hawakuwa na pesa, hujasoma Biblia vizuri. Yusufu alikosa kwa sababu vilikuwa vimefanyaje? Vimejaa, na alijiandaa. Nisikilize, ni marufuku mke akiwa anajifungua ukakosa hela ya kumpeleka hospitali kwa Kwa sababu ujauzito sio emergency. Ujauzito ni miezi mingapi? Manake unajua kabisa ninatakiwa ni save, kwa sababu baada ya miezi 9 kuna mgeni anafanyaje? Ingekuwa ujauzito wa wanawake kuna mwingine ni miezi 2, mwingine miezi 6, sawa. Kumbe huyu miezi 2, mwingine 3, 4. Kuna hizo emergency chache chache. Lakini Yusufu alikuwa amesave, na muda ulivyokaribia alikuwa na hela. Nasema hivi kwa sababu kuna wanaume wanatumia ili andiko. Alikuwa na hela ila alikosa sehemu kwa sababu sehemu zote zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Mungu ameiandaa very special kwa ajili yako. Nisikilize, kuna watu kipindi hicho nacho walienda kuhesabiwa, lakini wao walijifungulia usikute kwenye mahospitali, walikuwa wamelala kwenye maloji mazuri. Sio wote waliishia kwenye mazizi ya ng'ombe, lakini kwa Yesu it was different. Pamoja na kufika Bethlehem, Mariam alikuwa ameishinda vita ya location, lakini bado mtoto aliyekuwa anazaliwa bado anatafutwa. Kuna mtu anaitwa Herode, akasikia kuna mfalme wa Wayahudi amefanyaje? Amezaliwa. Na yeye alikuwa mfalme, akajua kuna kiti chake kinaenda kuchukuliwa. Yeye hakuwa anawinda mimba, yeye akaanza kuwinda mtoto wa kiume ambaye anaenda kuchukua kiti chake. Angalia Mariam vita aliyoipigana. Enieti wakati ameshazaa, sehemu ambapo anatakiwa kusherekea, ghafla adui mkubwa namba moja, sio fundi seremala, mfalme. Majusi wanaulizia ulizia habari, wakafika mpaka kwake, akamwambia tumeona nyota. Akaambia sasa hizo habari ni nzuri, nendeni mkaulizie, mkishapata ni wapi alipozaliwa, njooni mnifanyaje na mimi nikamuone mtoto. Mbingu zilikuwa macho sana. Mamajusi wameenda wamepeleka na mazawadi yao. Kabla hawajaenda kwa Herode, mlinzi wa ile mbegu akatokea. Maana Mungu analiangalia neno lake afanyaje? Akachomoka akamwambia, sikilizeni, ni marufuku kurudi kule, mnageukia huku. Unajua ukisoma hizi habari ndio unaweza kuelewa ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Unaweza kuwa unaona mambo yanaenda tu, yanaenda. Unajua kikapu kikiweka hivi huku ndo mbele, ukigeuza hivi huku ndo mbele. Unaweza kufikiri mambo yanaendaga endaga tu. Paka ulipofikia kuna jicho la Mungu linakufuatilia. Hauoni, lakini mpaka hapa ulipofikia kuna jicho la Mungu linakufuatilia. Na ni kitu ambacho wewe hauoni katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu wewe unaona maisha yanaenda, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vikao vinakaa kwa ajili ya kukua, lakini kuna malaika wanabatilisha hivyo vikao. Mariamu alikuwa hana taarifa kwamba kuna malaika amewaambia mamajusi wasirudi kwa Herode. Hajui. Mariamu ananyonyesha. Nyonya, nyonya. Alichokibeba kinawindwa. Alichokibeba kinatakiwa kuuawa. Unaweza ukapata ujauzito ukaenda ukajifungua ukasema, Yesu, nilikuwa na wewe muda mrefu, lakini kwa sababu nimeshapata mtoto na fellowship siendi ngo. Nilikuwa ninaomba, sasa hivi kwa kweli nimetua mzigo. Hatimaye nimeshika mtoto. Nisikilize. Pamoja na kwamba Herode anatafuta kumuua mtoto, lakini kuwa kuna uhakika kuna mamajusi wanaleta zawadi kwa mtoto. Unapozaa haya makundi mawili yapo yanakuja kwenye maisha yako. Wako watu waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kukupongeza na kukutia moyo na kukutia nguvu. Watakuja na uvumba na dhahabu na manemane. Lakini wapo wakina Herode ambao wanataka kuua mtoto. Ndio maana unapokuwa na wazo la biashara, kuna watu wakiona hilo wazo ndani yao hawakai wakatulia, wanatamani wakupush mpaka hilo wazo litokee. Wakiona umekwama watachukua hela watachomeka kwenye hilo wazo. Wakiona umeshindwa watakwambia ngoja tufunge na tuombe. Wakiona unarudi nyuma watakwambia no, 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 unatakiwa kufika kule. Twende, umeshindwa mara kwanza, mara hii ya pili nitakubeba, ngoja tusogee. Wako mamajusi walioandaliwa kwa ajili ya mtoto wako, lakini pia yuko Herode aliyoandaliwa Kwa ajili ya mtoto wako. Rafiki yako ni nani? Ni Mama Juice au ni Herode? Simaanishi navunja urafiki wa watu leo, ila nataka uwe na macho mawili. Ukimwangalia Herode ujue huyu ni nani. Ukimwangalia Mama Juice ujue huyu ni nani. Simama hapo.